Kupata ili tuweze kunena pamoja, nikijumuika pamoja na wenzangu ambao wamenitangulia ili tuweze kulizungumzia neno hili la Baba wetu kwa undani na kwa upana, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba itakuwa ni vyema kwako ewe mwanadamu uliyeumbwa na Mungu, tukiangalia na kuyachunguza kwa undani maandiko ili kwamba tupate kulijua kila ambacho muumba wetu alikusudia kwa mwanadamu. Na namna ambavyo tulikwisha kuelezea ni kwamba sisi tutaingia katika maandiko ndani tuweze kuangalia ni nini hasa Mungu wetu anahisi kwamba tuweze kuenenda kwalo ili tupatikane tukiwa tunaenda katika njia ambayo ni sawasawa. Manake unapoenda kinyume kidogo na kila ambacho muumba wetu alikusudia kwetu sisi na kwa watu ambao wanaliitanishwa na jina lake, watu ambao wanaitwa watu wa Mungu, watu ambao wanaitwa wateule wa Baba wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, tutaingia na kuyaangazia mafundisho yetu katika Biblia. Kwanza msomaji, ndugu yangu, nataka unisomee katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari na wa 10. Kama kuna jambo la maana kwa yeyote yule ambaye ameweza kulisikia neno hili la Baba wetu, kwa mtu yule ambaye katika shughuli zake amejua maisha hii tunafaa kutegemea muumba wetu. Kwa hivyo ndugu zangu, na kwako wewe ambaye umeamini, kuna jambo ambalo lilinenwa katika maandiko matakatifu ya kwamba wakati unaendelea katika shughuli yako, kuna jambo ambalo unafaa kulifanya katika Matendo sura ya 17, anza na aya ya 10 na ya 11. Inasema nini?
Inasema, mara hao ndugu wakawapeleka Paulo na Sila
Ndiyo. Mara hawa ndugu wakawapeleka Paulo na Sila,
usiku hata Beroya.
wakawapeleka mpaka mji ambao ulikuwa unaitwa Beroya.
Na hao walipofika huko,
Walipofika katika mji wa Beroya,
wakaingia katika sinagogi la Wayahudi.
wakaingia hawa ndugu, yani Paulo na Sila, wakaingia katika sinagogi la Wayahudi. Endelea.
Watu hao walikuwa waungwana kuliko wale wa Thesalonike,
Sasa kuna watu hao wa mji wa Beroya wakawa tofauti sana na wale wengine wa Thesalonike. Kwa nini?
kwa kuwa walipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
Ya kwanza, walilipokea neno kwa uelekevu wa moyo.
wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
Ndiyo. Oh, kukawa na tofauti kwa wandugu wa Beroya ya kwamba baada ya kulilipokea neno tukaambiwa ya kwamba wakayachunguza maandiko kila siku waone kwamba kama kweli mambo hayo ndivyo yalivyo. Na hiyo pia kwetu sisi waumini, sisi wateule, sisi watu ambao tulikwisha kuitwa na Baba wetu, tunahimizwa ya kwamba tunafaa kuangalia, tunafaa kuchunguza Biblia, tunafaa kuangalia kwa undani ili kwamba mtu wa Mungu usije ukapotea, ili kwamba mtu wa Mungu usije ukapoteshwa na labda wale ambao wanalifundisha neno, kwa sababu katika dunia hii kuna mambo mengi ambayo yanaweza kukutoa katika njia ya kweli. Ili kwamba niingie katika mada, kitabu cha Isaia sura ya 34 aya ya 16, 34 verse 16, the book of Isaiah. Kuna jambo ambalo lilinenwa pia kuongezea ile ambayo tulinenewa katika Agano Jipya ya kwamba chunguzeni maandiko kila siku ili kwamba uangalie kama yale mambo ambayo unayaamini ni ya kweli. 34 verse 16 inasema,
Inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome,
Mungu pia akanena kupitia nabii Isaia akasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome.
hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana moja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya.
Ndiyo. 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 Mungu akasema ya kwamba tafuteni katika kitabu chake ambacho ni maandiko, ili kwamba hakuna hata moja atakayeweza kupotea. So kwa hivyo ndugu zangu, tunahimizana jioni ya leo ya kwamba inatufaa sisi tuweze kuangalia Kupitia maandiko matakatifu ili tuweze kujua ni nini hasa Muumba wetu anakusudia kwa mwanadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, mada ambayo naizungumzia ni kuhusu hali ambayo mtu unaweza ukadanganywa. Kuna uwezekano ya kudanganywa hata kupitia neno la Baba wetu. Hiyo ndio maana tulipewa maonyo mengi kupitia kwa manabii, kupitia kwa mitume wakatuonya. Yesu Kristo mwenyewe pia akatuonya, akasema ya kwamba jihadharini na manabii wa uongo, jihadharini na walimu ambao wanaweza wakawapotesha katika ukweli. Ninaomba ndugu yangu utanisomea katika kitabu cha Mathayo sura ni 7 mstari wa 15. Na kabla hujaenda pale, mtu mmoja akasema siku nyingine, beware of false knowledge because it is dangerous than ignorance, ya kwamba jihadhari na mafundisho ya uongo ambayo ni hatari kuliko ujinga. Yaani kwa watu wa Mungu neno hili linatufaa sisi, ya kwamba heri kuwa mjinga kwa sababu mbele zake Mungu wakati hujajua ni afadhali kuliko kuenenda ama kufuata njia ya uongo, kufuata njia ya kudanganyika ni hatari sana, kwa sababu wakati haujui utakuwa na nafasi nyingine ya kujifundisha, lakini wakati unadanganyika hautakuwa na nafasi nyingine, kwa sababu kwako labda umefunga ukasema ya kwamba najua. Lakini tunaelezwa katika maandiko ya kwamba tujihadhari tusije tukadanganyika. Kabla hujasoma hiyo Mathayo, nataka usome katika kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 16. Yakobo ni 1 mstari ni 16, alafu kisha uruke ukuje Mathayo 7:15. Nasema nini?
Yakobo inasema ya kwamba ndugu zangu wapenzi, msidanganyike.
Ndio. Ndio hilo tu kwamba wandugu msidanganyike. Tulionywa. Huyo ni Mtume Paulo. Kristo naye anatueleza nini kuhusu kudanganyika? Kwa sababu shetani alitangaza vita kwa mwanadamu aliyeumbwa na Baba wetu, kwa sababu tangia mwanzo alihakikisha ya kwamba mwanadamu amefarakana na muumba wake. Akataka kuhakikisha ya kwamba haujafuatilia kila ambacho Mungu alikusudia kwako wewe, kwa sababu wewe ni kiumbe kwake. Inasema nini? 7:15 Mathayo.
Inasema jihadharini na manabii wa uongo,
Ndiyo. Yesu akaonya akasema, jihadharini na manabii wa uongo.
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
Ati watu hao wanakuja kama wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
lakini ndani yao tunaambiwa ni mbwa mwitu wakali. So watu wakaambiwa jihadharini. Hebu angalia na uangalie vizuri, kwa sababu kila ambacho unaambiwa jihadhari nayo si kitu ambacho kinaonekana wazi. Ina maana ya kwamba inakuja kwa njia ambayo hata kutambua ni shida. Ndiposa ukaambiwa jihadhari ukiwa muumini. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tunafaa tuguzie ama tuzungumzie jioni ya leo. Mpendwa msikilizaji, Mungu atusaidie ili tuweze kutambua mambo ambayo yanaweza tufanya sisi tuende kinyume na muumba wetu, kwa sababu ametuambia jihadharini na wao, ili kwamba usije ukapoteshwa ama usije ukaondolewa katika njia ya kweli. Neno la Baba wetu limewekwa wazi, linaelezea ya kwamba unafaa kufanya hili, inaelezea namna ya kuenenda katika dunia ya sasa. Lakini kupitia uongo ama kupitia mafundisho ya uongo ama kupitia mafundisho ambayo hayatokani na muumba wetu, watu wanaweza wakadanganyika katika mafundisho. Kwa hivyo ndugu zangu, jioni ya leo tunaomba kwamba Mungu atusaidie ili tuweze kujua Namna ambavyo tunafaa kuenenda katika dunia ya sasa. Na nataka muangalie ili wenzangu wanaotusikiliza jioni ya leo. Kuna baadhi ya mambo kwa sababu dini ya Kikristo imekuwa na mambo mengi sana. Kumekuwa na makanisa nyingi sana katika dunia. Nilikuwa nasoma nikapata kujua katika nchi yetu ya Kenya peke yake karibu makanisa 20,000 ambayo yamekuwa registered katika serikali yetu. Na je, dunia yote ni wangapi? Kwa hivyo mambo haya yote yatatokea wakati watu wa Mungu hawajakuwa na nafasi ya kuweza kuangalia kwa undani kupitia maandiko matakatifu. Na tunasihi kila mmoja wetu, kwa sababu jambo nzuri katika Agano Jipya, kila mmoja wetu amepewa nafasi ya kuweza kujiangalia, ya kuweza kujisomea Biblia, ya kuweza kujiamulia kitu cha kufanya pasipo na kulazimishwa. Ndiposa tunaambiwa katika Agano Jipya tumepewa kila ambacho kinaitwa the grace. Tuko chini ya neema, tunakubaliwa kumtumikia Muumba wetu pasipo kulazimishwa. Tunakubaliwa kumtumikia Muumba wetu kwa njia ambayo inakupendeza wewe. Kwa hivyo tunafaa kuwa na nafasi mzuri, tuweze kuchunguza, tuweze tuangalie katika maandiko, ili kwamba neno la Baba wetu lisije likaenda ama tukashika kando pasipo na kufuatilia. Mwokozi wakati alienda mbinguni, yaani Yesu Kristo aliporejea mbinguni mwaka wa 33 AD, kulikuwa na kanisa moja. Lakini wakati tunazungumza baada ya miaka 2025 tangia Mwokozi mpaka sasa, tunapata makanisa ni mengi, tunapata watu wa Mungu wanatofautiana, kila mtu anasema zake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasihi kwa unyenyekevu na tukiomba nafasi ya kwamba tuangalie pamoja kupitia maandiko matakatifu, tuangalie, tuchunguze, tuone kweli Mungu anakusudia nini kwetu sisi na anatupenda, kwa sababu anasema njooni kwangu tusemezane. Hata Mwokozi pia alinena hayo katika Agano Jipya 11:28 Mathayo, akasema njooni kwangu. Kwa hivyo sisi zote ni wandugu, na sisi zote tunaomba pia nafasi ya kwamba tukuwe na nafasi ya kujifundisha, tukuwe na nafasi ya kuangalia, kwa sababu maandiko ni mahali ambapo tutapata ukweli peke yake. Inasema nini ndugu yangu kwa haraka haraka?
Anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Kwamba njooni kwangu nyinyi ambao mnasumbuka,
na wenye kulemewa na mizigo,
ambao mnalemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha.
Kwa hivyo tunahakikishiwa ya kwamba kwake Mwokozi kuna pumziko. Kwa hivyo ikiwa kuna pumziko kwa Mwokozi wetu, na huyo Mwokozi ni moja, Biblia ni moja, kwa hivyo tunafaa kuwa tunaenenda kwa njia moja, tunafaa kuwa tunafuatilia mafundisho ya Biblia. Ndiposa ndugu zangu, itakuwa ni vyema kwetu sisi tuweze kuangalia, ili mtu asije akakutoa kwa njia ya kweli, ili mtu asije akakufunga kwa mafundisho yake. Kuna mambo mengi ambayo mara nyingi tunasikia na inafaa tuweze kuangalia zaidi. Tapata mtu anakuambia mimi nalizaliwa hapa, mimi nitakufia hapa, pasipo na kubadilisha. Lakini kila ambacho tunaomba ama tunakusihi jioni ya leo, kuwa na nafasi kidogo katika akili yako uweze labda kujifundisha jambo jingine jipya. Nilipenda mtu mmoja ambayo alinena katika kitabu cha Mithali 9 mstari wa 9 ya kwamba hata yule mtu ambaye alihekimika sana pia naye anafaa kufundishwa. Yule mtu ambaye ako na elimu Pia anafaa kufundishwa.
Inasema, mwelimishe mwenye hekima
Ndiyo, ati mwenye hekima naye umwelimishe, naye atazidi katika hekima yake.
naye atazidi kuwa na hekima. Fundishe mwenye haki
Ati hata yule mtu mwenye haki, yule mtu ambaye amekwisha kuamini, yule mtu Mkristo ama muumini wenzetu,
naye atazidi kuwa na elimu.
tunapewa nafasi nyingine ya kuendelea kujifundisha. Kama wale wandugu wa Beroya tuliambiwa waliyachunguza maandiko kila siku waone kwamba mambo haya ni hivyo.
Hivyo
Kwa hivyo hakuna mwisho ya kujifundisha. Kujifundisha ni kila ujao. Ndiposa tunasema ya kwamba itakuwa bora kwetu tukiangalia na kuangazia. Kwa hivyo ndugu zangu, kuna baadhi ya mambo ambayo tunafaa kuguzia ili kwamba tuweze kujua tunasimama kwa njia gani. Kwa mfano, katika mafundisho ambayo yanaendelea baada ya kuonywa, Mathayo 24 mstari wa 10 na utaruka mstari wa 24. Kuna maonyo ambayo iliweza kuletwa, ambayo ilikwisha kunenwa na Mwokozi akasema nini?
akasema 24 inasema manabii wengi wa uongo watatokea
Ndiyo. 24:11. Ati kutakuwa na manabii wa uongo wengi watatokea na watadanganya wengi.
na kudanganya wengi. 24 Kwa maana watatokea makristo wa uongo
24. Ati siku hizo ambazo zilizungumziwa ama zilitabiriwa ni siku hizi zetu, ya kwamba watatokea makristo wengi wa uongo na pia manabii wa uongo,
wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
ati watatoa ishara kubwa na ajabu
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
wapate kuwapotesha hata ikiwezekana wateule ama ikiwezekana watu wa Mungu. So ikawa hiyo ni hayo ni maneno ambayo yalinenwa, yalitabiriwa na Mwokozi ya kwamba katika siku za mwisho watatokea Wakristo wa uongo, watatokea manabii wa uongo ambao wanafanya ishara na maajabu, na yamkini watapotesha hata watu wa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, tumefikia habari hiyo ya kwamba kuna uwezekano kupotoshwa na mtu katika mafundisho yake. Alafu swali lingine ama mambo mengi ambayo katika maisha ya saa hii, unajua ikisemekana nabii wa uongo, kila mtu huwa anasukuma, anatoa mbali na yeye. Huwa mtu anatoa mbali na ile kundi lake, mtu huwa anatoa mbali na kanisa lake, mtu anatoa mbali na mchungaji wake, kusema hapana, huyo wetu si wa uongo. Mara nyingi mambo haya tunapenda kuwekelea watu wengine. Ndugu zangu, wacha tukubalie maandiko yaweze kutunenea jioni ya leo. Mara nyingi ikisemekana manabii wa uongo watatokea, labda hata hatujawahi fikiria wanaweza kuwa saa hii, tunaona ni kama ni watu ambao hawako, na hata mwingine labda yeye yuko katika orodha hiyo, labda wewe ni nabii wa uongo na hata haujui. Ndiposa tunaambiwa jioni ya leo ya kwamba elimisha mtu mwenye hekima atazidi katika elimu yake, mwelimishe mtu mwenye haki naye atazidi kuwa na haki zaidi. Ndiposa ndugu zangu tumeweza kuangalia ati patatokea manabii wa uongo ambao watapotosha wengi kupitia njia ya ishara na maajabu. Na kwanza kuna baadhi ya maswali ambayo tunafaa kujiuliza. Kwanza watu ama ili tuweze kujua kanisa la kweli ama ili tuweze kujua ni upande gani ambao watu wanafanya haki mbele za Mungu, ni mahali ambapo watu wanafanya ishara na maajabu, ama ishara na maajabu ni mojawapo ya kila ambacho kinaweza kutusaidia kujua ni mahali Mungu alipo. Sijui kama nimeweka swali langu mzuri ya kwamba je, maajabu na miujiza ni baadhi ya mambo ambayo yanaweza kutuelekeza tujue ukweli ama tujue kwamba Mungu wa kweli yuko pale. Epo ndugu yangu msomaji, Ufunuo wa Yohana sura ya 16 Mstari wa 14. Ama kabla hujaenda kule, anza na Wakorintho wa pili 11:13. Wakorintho wa pili 11:13. Ishara na maajabu yaweza kukufanyika. Ishara na maajabu hata Mungu hajatukataza watu wa Mungu tuweze kufanya, lakini jambo ambalo tumeweza kuonywa ni kwamba hata maajabu ama miujiza yanaweza hata kufanyika na shetani mwenyewe. Inasema nini ndugu yangu?
Inasema, maana watu kama hao ni mitume wa uongo,
Ndio. Ati kuna watu ambao wanaitwa pia mitume wa uongo.
watendao kazi kwa hila,
Ati watu ambao wanafanya kazi kwa ila.
wanaojigeuza wawe mfano wa mtume wa Kristo.
Ati watu ambao wanageuka na kujifanya kuwa mitume wa Kristo. Endelea.
Inaendelea kusema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe, shetani, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru.
Ndio. Wala si ajabu. Ati nani? Rudia pale. Ndio. Shetani mwenyewe si kazi ngumu kujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Ufunuo 16 mstari wa 14 inasema nini? Hebu tuangalie huyu shetani, kwa sababu tumeambiwa si kazi ngumu kwa shetani mwenyewe kujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Na pia mstari huo mwingine ukasema ya kwamba hata watumishi wake wanaweza wakajigeuza kuwa kama mitume wa haki. Inasema nini?
Inasema hizo ndizo roho za mashetani
Ndio. Ati kuna roho za mashetani ambazo zinafanya ishara.
zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote,
Ati hizo roho ambazo ni za shetani zinatoka ziwaendee nini?
wafalme wa ulimwengu wote,
Wafalme wa ulimwengu wote
kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mwenyezi Mungu.
waweze kusanya kwa ile vita kuu ya Mungu Mwenyezi. Hebu angalia, ati roho ambazo zimetokana na shetani zimeenda zikaingia kwa watu ili ziweze kufanya ishara na maajabu. 13, 13 mstari wa 15 ama 10 na ngapi, mahali inasema wanafanya ishara hata kushukisha moto. Mstari wa ngapi pale? Ufunuo 13:13. 13 inasema nini?
13:13.
Ndiyo,
Naye afanye ishara kubwa,
ati anafanya ishara kubwa
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni
hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uweze kuja juu ya nchi mbele ya wanadamu.
uje juu ya nchi mbele ya wanadamu.
Ndiposa ndugu zangu tunasema ya kwamba maajabu na ishara inaweza kufanyika na waumini, lakini tunaambiwa si njia moja ya kuonyesha ya kwamba mahali ambapo ishara inafanyika ni Mungu yuko pale. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Watu wa Mungu katika nyakati zetu, mkiangalia watu wanapenda ishara. Tungekuja hapa leo jioni ya leo na tukuje tuweze kufanya maajabu, watu wangejaa na watu wangekuja na kuamini kweli labda Mungu yuko pale. Tumeona watu wa Mungu wengi pia wanaweza kuwa wameelekezwa kwa njia mbalimbali ambayo ni njia isiyo ya haki, kwa sababu wale viongozi ambao wanawatangulia kazi yao wanafanya miujiza na watu kweli wameamini miujiza wakidhani wanamwamini Mungu. Ndugu zangu mnaotusikiliza jioni ya leo, miujiza, ili mtu asinipate vibaya, miujiza yanakubalika, lakini inaweza kuwa hata shetani ndiye amefanya hizo ishara. Ndiposa ndugu zangu tunahimizwa jioni ya leo tuweze kuangalia hilo ili tusije tukapotea. Kuna mtu mmoja alikuwa mchungaji anaitwa Yohana. Yeye alikuja akahubiri akitangulia Mwokozi wetu Yesu Kristo katika kitabu cha Yohana Injili sura ni 10, aya yake ni 41, 10 verse 41, kitabu cha Yohana. Ikawa mtu ambaye anaitwa Yohana, ukianza hata na 40, tunaambiwa yeye alikuja akihubiri habari za Yesu.
Lakini kwake yeye hakufanya ishara hata moja. Lakini tunaambiwa watu waliamini na wakabatizwa. So ikasema nini tena?
Ikasema akaenda zake tena ng'ambo ya Yordani
Ndio akaenda zake ng'ambo ya Yordani
mpaka mahali pale alipokuwapo Yohana akibatiza hapo kwanza,
mpaka mahali Yohana alikuwa anabatiza katika Yordani.
akakaa huko.
Yesu naye akakaa huko.
Na watu wengi wakamwendea
Watu wengi wakamwendea, akasema,
wakasema, Yohana kweli hakufanya ishara yoyote,
ati mtu ambaye anaitwa Yohana hakufanya ishara yoyote,
lakini yote aliyoyasema
lakini yote aliyoyasema huyu Yohana
katika habari zake huyu yalikuwa kweli.
wakati alikuwa ananena habari za huyu Yesu, kweli alikuwa ya kweli.
Nao wengi wakamwamini huko.
Lakini wengi wakamwamini na watu wakaweza kubatizwa. Kwa hivyo ndugu zangu, jambo muhimu sana katika imani ya Wakristo, sikiza leo hii, kila mmoja wetu aweze kuwa nayo, ni kitu ambayo inaitwa maarifa, kumjua Mungu. Hapo ndio mahali tunaambiwa tunaweza kupata uzima wa milele. Uzima wa milele unaanza hapa saa hii kupitia kujua mafundisho ya kweli. Yohana 17 mstari wa 3. Tukijua mafundisho ya kweli, utakuwa na uhakika ya kwamba hata unaurithi ule ufalme wa Baba wetu,
Na uzima wa milele ndio huu,
ya kwamba uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliye.
Ya kwamba uzima wa milele unapatikana katika kujua, unapatikana katika maarifa ya kuweza kumjua Baba wetu. So kwa hivyo tunasema ya kwamba ni jukumu la kila mmoja wetu aweze kuangalia mafundisho kwanza, kwa sababu mafundisho yanaweza yakakuweka mbali na Muumba wetu. Inaweza kuwa unafanya kazi, unaweza kuwa unafanya bidii katika kuomba, katika kunena, katika kuimba, lakini ikiwa uko kando na mafundisho ya Biblia, tunaambiwa ya kwamba bado utaangamia. Na Mungu kwa kweli alikwisha kutoa onyo. Hebu tuangazie nabii ambaye anaitwa Hosea katika sura ya 4 aya ya 6. Mungu akanena kupitia nabii Hosea akasema ya kwamba kuna watu wangu wengi wataweza kupotea,
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
ya kwamba watu wengi wangu wataangamizwa kwa kukosa maarifa,
Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa,
kwa sababu watu wanakataa maarifa.
mimi nami nitakukataa wewe.
Mungu naye anasema pia mimi nitakukataa wewe. Hebu angalia mambo haya vizuri, ya kwamba wakati unakataa maarifa ambayo inapatikana katika mafundisho, katika elimu, tunaambiwa ya kwamba utakuwa umepotea. Mungu anasema watu wangu wamepotea kwa sababu wameyakataa maarifa. Hujakubaliana kuendelea kuchunguza na kutafuta katika maandiko, ndiposa Mungu anasema utakuwa unaangamia. Ndiposa andiko hilo lingine likasema uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hivyo elimu ya Biblia, elimu ya kumjua Mungu na mwanawe ndiyo itatuweka katika sehemu nzuri tuweze kuurithi uzima wa Baba wetu, ili tusije tukaangamia katika njia zetu. Kwa hivyo jambo muhimu ni kuweza kuambatana na mafundisho ya Biblia, na wakati unaenda kando na mafundisho utapata kwamba utajipata katika njia isiyo ya kweli. Kuna baadhi ya mambo ambayo watu wa Mungu wanaweza kuwa wameambiwa, watu wa Mungu wanaweza kuwa wanafanyishwa, ambayo ukiangalia kupitia maandiko matakatifu utapata kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo kila mmoja wetu anafaa kujiangalia, aepukane nayo, asije akadanganywa, kwa sababu nimekwisha kutangulia ya kwamba mara nyingi wakati tunaangazia manabii wa uongo, mtu anaona si yeye, Mtu anaona si yule mchungaji wake, mtu anaona si baba yangu ama hata si mimi, lakini inaweza kuwa ni wewe. Unaweza kuwa uko katika hiyo orodha kwa yale mambo ambayo unayafanya. Kwa hivyo itakuwa ni bidii kwa kila mmoja wetu tuweze kuangalia na tuweze kutii kila ambacho baba wetu anatueleza. Mara nyingi hata katika mafundisho ya kila ujao, mafundisho tunafaa kufundisha watu waweze kujua namna ya kuweza kumtumikia baba wetu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 10 anza na mstari wa 8, watu wa Mungu walielekezwa njia moja ya kuweza kutambua manabii wa uongo. Hebu angalia tu hii ni kitu rahisi sana, lakini utarealize leo ya kwamba kumbe kuwa nabii wa uongo ni rahisi sana. Kuwa nabii wa uongo ama kuwa katika hiyo orodha ya kuitwa nabii wa uongo ama mwalimu wa uongo ni rahisi sana. Mathayo naye 10 mstari wa 8 inasema nini?
Mstari wa 8 inasema, pozeni wagonjwa, fufueni wafu,
Ndiyo. Atipozeni wagonjwa, fufueni hata watu ambao wamekufa,
takaseni wenye ukoma,
takazeni pia wenye ukoma, toeni hata pepo, tumekubaliwa.
toeni pepo,
Endelea.
Mmepata bure, toeni bure.
Jambo hilo ni kidogo, lakini ni ya maana, ya kwamba mlipewa bure, pia nanyi toeni bure. Lakini mahali ambapo mafundisho ya uongo yameweza kuingilia na kunyemelea imani ya kweli ni pale ambapo utapata mafundisho inaendelea ama inakuja ya kwamba we panda mbegu. Unahubiriwa, baada ya kuhubiriwa na mhubiri anakuambia toa sadaka. Mtanisamehe leo nikiweza labda wakati tunazungumzia haya yatakuguza, kwa sababu ni mambo ambayo tunaambatana nayo katika maisha ya kila ujao. Unaabiri gari, unaingia. Ukiwa ndani ya gari, mhubiri anaanza kuhubiri. Ni neno jema, ni jambo nzuri kuhubiri neno la baba wetu. Lakini mtu anakuhubiria, baada ya kukuhubiria wewe anaanza kukuambia toa sadaka. Kumeendaje? Ni kwa sababu watu wamekataa kuyatii na kufuatilia mafundisho ya kweli. Na hapo ndipo watu wataweza kuangamia, kwa sababu Mwokozi amesema kila ambacho nataka fanyeni, fufueni wagonjwa, poseni wenye ukoma, toeni pepo, lakini jueni ya kwamba mlipata bure, hata nyinyi toeni bure. Lakini cha kushangaza ni kwamba katika nyakati hizi zetu za mwisho ambazo zilitabiriwa na manabii ni kwamba watu watatokea manabii wa uongo, walimu wa uongo, na tukaambiwa yamkini watawapotesha watu wa Mungu, na tumeangalia. So njia moja ya kuweza kuangalia kwamba unaweza kuwa unafuatana na mafundisho ya uongo ni ukipata mahali ambapo watu wanakuambia leo toa baada ya kuhubiriwa, ati ya kwamba hii kidogo ambayo umetoa hii maombi yako hata haitafika, haitapitisha mahali fulani hapa, haitapita hii nyumba hii, unafaa kuongeza kitu, unafaa kuongeza pesa. Hapo ndio mafundisho ya uongo yaliweza kunyemelea imani ya kweli, ya kwamba walimu wanaanza kufundisha mafundisho ama injili ya kuendelea katika maisha ya kisasa, the prosperity gospel, yaani kuja ndio ubarikiwe, toa ndio ubarikiwe. Kwa kweli utabarikiwa ukitoa, lakini unafaa kujua njia ya kutoa ni kwa njia gani. So kwa hivyo ndugu zangu, hiyo ni njia moja ambayo tunaweza kujua ya kwamba tunafaa kuenenda kwa njia ambayo Mungu anatuhitaji. Njia nyingine ambayo tutajipata tunaingia katika mafundisho ya uongo ama unabii wa uongo, ukisoma katika Mathayo, hakuna kitu ambacho hatukuelezwa katika maandiko namna ya kuenenda ama jinsi ya kufanya mambo.
Mathayo ni sura ya 23. Tumeelezwa mambo yote katika Biblia. Mathayo, samahani, Mathayo ni 6, sura ya 6, mstari sijui anza na 7 hapo ama 8 ama 6 mstari wa 6 ama 7. Tumeelekezwa namna hata ya kuomba. Unajua Mungu naye katika maandiko hakumwacha mwanadamu ili aweze kutapatapa na yale ambayo anafaa kuyafanya. Mungu alieleza mwanadamu namna ya kujifaa ya kimwili. Mungu alimweleza mwanadamu namna hata ya kuomba. Mungu alimweleza mwanadamu namna hata ya kuimba. Akasema nini kuhusu maombi?
Akasema, bali wewe usalipo,
Ndio. Ati wakati wewe unasali,
ingia katika chumba chako cha ndani,
ingia katika chumba chako cha ndani,
na ukiisha kufunga mlango wako,
ukiisha kufunga mlango wako,
usali mbele za Baba yako
usali mbele za Baba yako ambaye anakuona sirini.
aliye sirini.
Endelea.
Baba yako aonaye sirini atakujaza.
Ndio.
Inaendelea kusema, nanyi mkiwa katika kusali,
Mstari huo mwingine, ati watu wa Mungu katika ile hali ya kusali ama kuomba,
msipayuke payuke,
ati msifanye nini?
msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
Msipayuke payuke, ati kama watu ambao si wa kanisa, kwa maana ati hao udhani ya kuwa
maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
ya kwamba watu ambao hawajajua Mungu kwa ufasaha, watu ambao hawajapata elimu nzuri kuhusu huyu Mungu ambaye tunamuomba, watu watamuomba wakidhani ya kwamba watasikiwa kwa mambo yao kuwa mengi. Ama imesema nini? Rudia sehemu ya mwisho.
Inasema ya kwamba
Ndio.
nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa,
Endelea. Msipayuke payuke kama watu ambao wajui.
maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi.
Ndio. Watu wanadhani ya kwamba ili Mungu akusikie ni kwa sababu maneno yako yamekuwa mengi. Endelea huo mstari mwingine.
Basi
Basi wewe mtu wa Mungu usifanane na hao, maana
msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji
ati Mungu anayajua yale ambayo unahitaji hata kabla hujaomba.
kabla ninyi hamjamuomba.
Mungu anajua unataka nini. Kwa hivyo haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaelezea namna ambavyo watu wa Mungu wameweza kutolewa ama kupotoshwa kwa mafundisho ya uongo, kwa sababu utapata watu wanaomba kama saa moja, unapata watu wanaomba wakipiga nduru, kama ni Mungu ambaye anaombwa hasikii. Na tumeambiwa na Mwokozi ambaye tunamwamini na tunajiitanisha na jina lake tukiitwa wa Kristo. Huyo Kristo moja anatuambia kwamba wakati mnasali ama kuomba, kaeni kama nyinyi ni watu wenye hekima, watu wenye akili, kwa sababu yule ambaye mnamuomba anayajua, anayasikia yale ambayo mnayaomba kabla hata hamjaomba. Ndiposa maneno yasiwe mengi wakati unaomba. Lakini wakati hizi zetu za mwisho ambazo zilitabiriwa, utapata katika sehemu zetu za ibada tunajukua saa moja tukiomba, tukipigia Mungu nduru, tukipigia Mungu wetu makelele. Mungu atusamehe sana ili tuweze kujua na kufuata mafundisho ya Biblia, kwa sababu Mungu anatuhimiza ya kwamba tunafaa kufuatilia na kuenenda katika njia hiyo ya Mungu wetu. Jambo lingine, kwa sababu haya yote ambayo tunayazungumzia, ndugu zangu mnaotusikiliza na mmeweza kutufuatilia, sisi tunasoma yale ambayo tunatoa kwa Biblia. Sisi wenyewe hatujajisemea wenyewe. Waebrania 4 mstari wa 12 inatuambia ya kwamba neno hili la Baba wetu Biblia ni kama kisu, na kisu hiyo inakukata kwa yale ambayo unafanya.
Inasema, maana neno la Mungu li hai
Inasema nini? Tunaambiwa neno la Mungu li hai Na lina nguvu,
Tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga
lina ukali kuliko upanga,
uwao wote ukatao kuwili,
panga ambao unakata kuwili, ni ya kwamba linachoma
tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho
na kuzigawanya hata nafsi na roho.
na viungo na mafuta.
Na hata itoshe pale ndugu yangu, ya kwamba neno hili la baba wetu kwa yule ambaye ako na haja na uzima wa milele litakutoa, litakunoa, litakuelekeza. Na ndugu zangu, acha tusemezane ama tuambiane jioni leo, hatujaachwa nyuma, bado tuko na nafasi ya kumrudia baba wetu. Tuko na nafasi ya kuweka laini mafundisho yetu. Tuko na nafasi ya kuweza kurudia mafundisho ya Biblia. Kwa hivyo itakuwa ni nafasi ya kila mmoja wetu tuweze kuangalia. Wacha tusonge kidogo katika sehemu nyingine katika mafundisho ambayo yatakuonyesha ama utajipata kumbe uko katika mafundisho ya uongo na labda haujui. Mwokozi katika Mathayo sura ya 23 mstari wa 19. Kabla Yesu hajaenda mbinguni, akawaonya wanadamu, akawaonya Wakristo, akawaambia Wakristo, nataka nikishaenda kuna baadhi ya mambo ambayo nataka mfanye. Akasema nini? 23 verse 19 Mathayo
Inasema vipofu ninyi.
23:9, sorry.
23 verses 9.
23 mstari wa 9.
Inasema wala msimwite mtu baba duniani,
Ndio Mungu Kristo naye akatuonya, Kristo akatuambia wala msimuite mtu katika dunia nani? Nataka urudie.
wala msimwite mtu baba duniani,
Ati msiwahi kumuite mtu duniani mtu baba. Si maana kuna baba yenu moja kule juu mbinguni aliye wa mbinguni.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Ndugu zangu, nataka mnielewe, si baba yule aliyekuzaa, lakini tunazungumzia baba wa kiroho. Kuna baba aliyekuzaa na baba wa kiroho. Waje tuweze kuweka laini katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 9. Kuna baba wa kimwili aliyekuzaa, huyo ni baba yako. Haujanyimwa uite mtu kama huyo baba yako, huyo ni mzazi wako. Lakini kuna yule mwingine ambaye maandiko imetuambia usiwahi kuita mtu duniani baba yako. Hebu inasema nini?
Inasema
12 mstari wa 9.
na pamoja nayo tulikuwa na baba zetu wa mwilini
Ati tulikuwa na baba zetu za mwilini walioturudi
walioturudi, nasi tukawasahi.
nasi tukawastahi.
Basi si afadhali sana kujitia chini ya Baba wa roho zetu?
Kwanza kwamba inafaa zaidi hata tutii kwa baba yetu aliye juu mbinguni. Lakini kwanza ametangulia kutuonya kwamba ama kutueleza ya kwamba tuna baba zetu wa kimwili. Ama imesema nini?
Inasema na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi.
Ndio. Pamoja na hayo baba zetu wa mwili walioturudi ama waliotuelekeza. Kuwa na baba, hiyo ni jambo muhimu, kwa sababu kila mmoja wetu alizaliwa uko na mzazi. Heshimu mzazi wako. Hayo ni baadhi ya mafundisho. Heshimu baba yako na mama yako. Lakini Kristo alionya ya kwamba katika dunia usiwahi kumwita mtu baba yako akiwa ni mtu wa kiroho. Lakini katika imani ya watu wa Mungu utapata kwamba katika siku hizi zetu kuna baadhi ya watu ama kuna baadhi ya watu ambao wanajulikana kama baba. Watu wanaita ama wanajulikana katika ibada kuwa ni baba, kwamba huyu ni baba mtakatifu, kwamba na Yesu mwenyewe ametangulia kusema kuna moja tu ambaye ni baba na huyo ni mtakatifu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo ndugu zangu, ili kwamba uweze kujitoa katika hiyo orodha ya kukaa katika mafundisho ya uongo, unafaa kukataa na kutengana nayo mafundisho kama hayo ya watu kuweza kuita mtu mmoja katika dunia kuwa huyo ni baba yao. Kwa hivyo itakuwa ni vyema kwetu tukiwa waumini tuweze kujua tunafaa kufanya nini, tunafaa kulitenda gani, ili tusije tukapotea katika mambo ambayo tunayaamini.
Mafundisho yamewekwa wazi namna ambavyo tunafaa kufanya kazi ya baba wetu. Hata ukiangalia ndugu zangu katika Biblia, katika kitabu cha Timotheo, Timotheo ni 3 mstari wa kwanza, utapata kwamba katika imani ya watu wa Mungu, katika imani ya Wakristo, watu walielekezwa. Hata uongozi wa kanisa ulipangwa. Uongozi wa kanisa ulipangwa, ikasemekana hata wale ambao wanafaa kuwa wanaongoza kanisani wanafaa kuwa na baadhi ya mambo ambayo tutasoma kule. Timotheo ni 3 mstari wa kwanza. Ndio.
Inasema ni neno la kuaminiwa.
Ati ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu
Ati leo mtu akitaka kuwa bishop ama kuwa askofu ama kuwa pasta, ametamani kazi njema.
atamani kazi njema. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Basi ati askofu ni kwanza ni mtu ambaye halaumiki.
mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja,
Ati nini? Ati bishop anafaa kuwa mume wa mke moja.
mwenye kiasi na busara.
Simama kidogo ndugu yangu. Samahani, kumekuwa na upepo mwingi. Ya kwamba imempasa askofu kuwa mtu asiyelaumika. La pili, kwamba askofu ni mume wa mke moja, si mke wa mume moja. Hebu angalia, maandiko imeweka wazi katika mpangilio wa uongozi wa kanisa kwamba katika uongozi wa kanisa watu ambao wanaongoza wanafaa kuwa watu ambao ni wanaume. Amesema anafaa kuwa mume wa mke moja, lakini ni ajabu katika siku hizi zetu utapata kwamba baadhi ya askofu ama bishops, utapata kuna kina mama ama kuna wake. Lakini hayo ni baadhi ya mambo ambayo tulionywa. Ndiposa nikatangulia kusema, tukisema ya kwamba manabii wa uongo watatokea na kuwadanganya watu, tusipofundishwa ama tusipoelezeana wazi, hata kujua haya mafundisho yanaendelea ni ngumu. Hebu angalia, Biblia imeweka wazi ya kwamba viongozi wa kanisa wanafaa kuwa wanaume. Tunaambiwa ni mume wa mke moja, si mke wa mume moja. Lakini utapata leo kiongozi pasta mwanamke, askofu ama bishop mwanamke. Alafu nataka uangalie, nataka tuangazie Mwokozi Yesu Kristo katika kitabu cha Luka, sijui ni Luka ngapi, mahali ambapo aliweza kuwaita mitume 12. Hebu angalia msomaji, sijui Luka ni ngapi, utaweza kuangalia andiko hilo ili niweze kuelekea tamati ya mafundisho ya leo. Hata Mathayo, kusoma Mathayo 10 mstari wa pili. Nataka usome Mathayo 10 mstari wa kwanza. Wakati Mwokozi ambaye leo tunajiitanisha na jina lake kuwa sisi ni Wakristo, wakati aliwachagua mitume 12, aliwachagua kina nani?
10 mstari wa kwanza.
Inasema nini?
Akawaita wanafunzi wake 12,
Akaita wanafunzi wake 12,
akawapa amri juu ya pepo wachafu
akawapa amri juu ya pepo wachafu na watoe waweze kuwaponya wagonjwa,
wawatoe na kuwapoza wagonjwa na kuupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
ndiyo, na udhaifu wa kila aina.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya:
Ati majina ya mitume hao 12 ni haya.
wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro,
Jamaa moja wa kwanza katika mitume wa Yesu alikuwa anaitwa Simoni Petro, huyo alikuwa mwanaume.
na Andrea nduguye,
Ati na Andrew ndugu yake alikuwa pia mwanaume.
Yakobo wa Zebedayo
Ati Yakobo wa Zebedayo alikuwa mwanaume, pamoja na Yohana Ndugu yake mwanaume, pamoja na Philip ndugu ambaye pia ni mwanaume, Bartholomayo mwanaume, Thomas mwanaume, Mathayo mtoza ushuru the tax collector alikuwa mwanaume, Yakobo wa Alfayo alikuwa mwanaume, na Thadayo mwanaume, Simoni Mkananayo mwanaume, pamoja na Yuda Iskariote ambaye alimsaliti baadaye.
na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote.
Wote walikuwa wanaume 12. Ndiposa tunasema ndugu zetu ya kwamba ni vyema kuenenda katika mafundisho ya Biblia. Maandiko imeweka wazi ya kwamba viongozi wa kanisa wanafaa kuwa wanaume. Kristo mwenyewe wakati aliwaita mitume 12 aliwaita wanaume. Swali ambao tuko nao, kwani nyakati hizo hakukuwa na wanawake wazuri ambao siku hizi zetu labda wamepatikana kuweza kuongoza? Labda hiyo ni swali ambalo labda hatutajibu siku hii ya leo. Na si kwamba wakati mambo haya yaliwekwa ilikuwa ni kuweza kuwafinyia chini wanawake, hapana. Pia wanawake katika kanisa wamepewa kazi, wako na sehemu yao ya kufanya katika Biblia. Wamepewa kazi nyingi katika maandiko matakatifu kina mama, lakini katika uongozi wa kanisa wanaume waliweza kupewa nafasi hiyo ya kuweza kuwa viongozi. Ndiposa nilikuwa nasema kuna uwezekano kukaa katika mafundisho ambayo ni ya uongo, lakini pia ukipata nafasi nzuri ya kupitia mafundisho ya Biblia utakuwa na nafasi yako ya kujiamulia unafaa kufanya nini, kwa sababu ule mwisho unakaribia, kwa sababu siku zetu katika dunia hii hatujui, huenda kesho hauyuko, huenda kesho siyuko, lakini itakuwa ni vyema uweze kulala ukiwa umelala katika njia ya kweli, pasipo na kupoteshwa na mafundisho ya uongo. Kwa hivyo ndugu zangu, itakuwa ni vyema kwetu sisi tukiweza kudumu na kuenenda katika mafundisho ya Biblia. Kuna baadhi ya mambo pia ambayo wakati mwingine watu wa Mungu wanaweza jiwekelea. Unapata mtu leo anaamka tu mahali anajiita mchungaji. Mtu tu anaamka mahali. Nilisikia siku nyingine mtu mwingine akisema kama kuna biashara ambayo inanoga siku hizi ama kama kuna biashara ambayo inashika sana katika wakati huu wetu ni kufungua kanisa. Ati unafungua tu kanisa, unanunua vyombo vya kupasia sauti, alafu unanunua Biblia na unaanza kunena kwa nguvu ya kwamba Biblia imesema, na kuwa na nguvu nyingi na watu wataingia na utapata pesa inaingia. Nilisikia mtu akisema. Lakini ndugu zangu, wenzangu, wateule wa Mungu, msidanganyike, msije mkadanganywa, kwa sababu tuko katika siku za hatari ambazo kupotoshwa ni rahisi sana. Utajipata unaenenda katika mafundisho yasiyo msingi wa Biblia. So kwa hivyo mtu akitaka leo kuwa mchungaji, tumeambiwa ya kwamba kuna baadhi ya mama ambayo anaonyesha ya kwamba huyu ni mchungaji. Pia siku hizi mtu anaamka tu anajiita tu jina lolote, mtu anaanza kujiwekelea, mimi ni pastor, mimi ni mchungaji, mimi ni bishop na mwingine. Nataka tusome leo ndugu zangu mnaotusikiliza, na ni vyema pia waandike ili kwamba uangalie kama Biblia yako nyumbani, ama ukipata nafasi baada ya kazi yako uangalie kama Biblia yako inasema hivyo. Katika Zaburi sura ya 111 mstari wa 9, 111 verse 9, katika Psalms, katika Zaburi inasema nini?
Inasema
Na pia utanisomea na ya Kizungu.
amewapelekea watu wake ukombozi,
Anawapelekea watu wake ukombozi,
Ameamuru agano lake liwe la milele.
Ameamuru agano lake liwe ya milele.
Jina lake ni takatifu
Jina la Mungu ni takatifu na linafaa kuogopwa.
la kuogopwa.
Ya kwamba jina la Mungu ni takatifu na linafaa kuogopwa. Na inasema nini na ya Kisungu?
He sent redemption.
111 mstari wa 9.
He sent redemption unto his people.
He sent redemption unto his people.
He has commanded his covenant forever.
He has commanded his covenant forever.
Holy and reverend is his name.
Holy and reverend is his name. Ya kwamba jina reverend ni jina la Mungu. Holy and reverend is his name. Biblia imeweka ya kwamba jina hilo ni lake, lakini wakati wetu mtu anaweza akaamka akajiita jina hilo la muumba wetu, na ukifanya hivyo utakuwa unafanya kila ambacho kinaitwa kukufuru. Kukufuru katika Mathayo, katika Yohana 10 mstari wa 33. Nataka usome pale. Kuna uwezekano kwa mtu kukufuru. Ndiposa tukasema mambo haya yanaweza kufanyika pasipo hata mtu kujua, lakini jambo muhimu ni kwamba itakuwa ni vyema kwetu tuchunguze maandiko kama vile tulivyoambiwa. Inasema nini?
Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
kwa ajili ya kazi nzuri umefanya wewe Yesu, hatutakupiga mawe,
bali kwa kukufuru,
lakini kwa sababu ya kukufuru,
na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
ati kwa sababu wewe uliye mwanadamu unajifanya leo kuwa Mungu. Wayahudi walitaka kumpiga Yesu kwa mawe kwa sababu yeye, Wayahudi walikuwa wanamtambua Yesu kuwa ni kijana wa Yusufu, kijana wa Mariamu, kijana wa seremala, mwana wa fundi. Baba yake ni yule anatengeneza meza pamoja na kufanya kazi ya ufundi, lakini leo anajidai ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Akaambiwa unakufuru. So kukufuru katika nafasi hii ama katika dunia hii, katika upande wa imani, ni wakati mtu anajidai kuwa Mungu. Na tumeangalia katika andiko hilo Zaburi 111 mstari wa 9 kwamba jina Reverend ni jina la Mungu, na wakati mtu anajiitanisha ama anajiita jina hilo, anakufuru, anakosea Mungu. Ndiposa tunasema tujitoe katika mafundisho ambayo yatakosanisha mwanadamu na muumba wetu. Na tumeangalia hata katika dunia hii, hata katika nchi yetu, hata katika ndugu zetu ambao tulizaliwa pamoja. Mtu anaamka leo anasema mimi ni Yesu. Nasi tumeangalia wote, tumeangalia katika mitandao, mtu anasema mimi ni Yesu. Mtu mwingine anasema mimi ni nani? Mimi ni Jehova. Baadhi ya mambo haya yote ni kukufuru, na kwa kufanya hivyo watu wa Mungu wanaelekezwa pasipo ukweli. Ndiposa leo tunakusihi jioni njema kama hii ya kwamba inakupasa wewe mwanadamu uweze kumkujia Mwenyezi wetu katika njia ya kushika mafundisho ya Biblia, na kupitia hayo hautaweza kudanganywa. Kwa hivyo nikielekea kumalizia, kuna baadhi ya mambo pia ambayo ni baadhi ya mafundisho ya uongo katika mafundisho ama katika imani ya watu wa Mungu. Utapata mara nyingi wakati mchungaji anafundisha neno, utapata ya kwamba kama tulivyoanza kuzungumzia mambo na kuomba, ya kwamba maombi marefu si mafundisho ya Biblia, ni mafundisho ya uongo. Ni kujiweka tu katika nafasi ya kujionyesha ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Hata tumeangalia mara nyingi katika mafundisho pia ama katika kuomba, utapata mtu anasema hata maneno ambayo hujui. Mtu anaomba alafu kisha anaongeza lugha ambayo hatujui hiyo lugha ni gani. Wakati Paulo alikuwa anazungumza kwa kanisa la Korinto, Alisema ya kwamba iwapo wakati unaomba ufikie katika nafasi ya kuomba katika roho. Wakati unaomba katika roho, mtu aweze kunena kwa lugha ama kwa ndimi. Mtu akinena kwa ndimi, tunaambiwa ya kwamba lafaa kutafsiriwa, na wakati hakuna tafsiri, yule ambaye anaomba anyamaze. Wakorintho ni 14, anza na mstari wa 34 kama sijakosea. Wakorintho 14, sijui ni mstari wa ngapi, utanisaidia pale msomaji, utanisaidia ukipata uweze kulisoma.
26.
26,
Basi ndugu, imekuwaje?
Ndio
27.
27.
Kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili au watatu.
Ehe, hata anza na 14. 14 ni mzuri sana.
14.
Ndio, huyo ni Paulo. Paulo tunajua ya kwamba yeye alihusika hata kuandika Biblia. Paulo tunajua ya kwamba alikuwa mhubiri hodari katika kanisa la kwanza. Paulo tunajua ya kwamba alikuwa na bidii, alikuwa msomi. He was a lawyer. Ukiangazia maisha ya Paulo akasema nini? 14.
Akasema, maana nikiomba kwa lugha,
Ndio. Ati nikiomba kwa lugha
roho yangu huomba,
roho yangu huomba,
lakini akili zangu hazina matunda.
lakini akili zangu hazina matunda. 18.
18 inasema, namshukuru Mungu ya kuwa
Ndio. Nashukuru Mungu ya kuwa
nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote.
ati kuliko nyinyi nyote mimi nanena kwa lugha. Endelea.
Inaendelea kusema, lakini katika kanisa
Ehe. Katika kanisa
napenda kunena maneno matano kwa akili zangu,
ati heri ninene maneno matano kwa akili zangu
nipate kuwafundisha wengine,
nipate kuwafundisha wengine
zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha.
kuliko kunena maneno 1000 kwa lugha.
Kuliko kunena maneno 10,000 kwa lugha.
Ndiyo.
Inaendelea kusema 22.
22. Ndiyo.
Basi hizi lugha ni ishara,
Basi ati lugha ni ishara,
si kwao waaminio,
si kwao ambao wanaamini,
bali kwao wasioamini.
bali kwa wale ambao hawaamini.
Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio.
Lakini endelea. Ndiyo.
Haya,
Haya, mstari mwingine 23.
23. Haya, ikiwa kanisa lote limekusanyika pamoja,
Ati likiwa kanisa lote limekusanyika pamoja
na wote wanene kwa lugha,
na kila mtu anene kwa lugha.
kisha ikawa wameingia watu wajinga
Sasa mtu ambaye hajawahi kuamini aweze kuingia kanisa na kila mtu ananena kwa lugha, ama watu ambao hawajaamini wamefika katika kanisa, wanapata kila mtu anaongea kwa lugha.
au wasioamini, je, hawatasema ya kwamba mna wazimu?
Je, hawatasema kwamba nyinyi mna wazimu?
Lakini wote
Lakini wote wakifanya nini?
wakihutubu, kisha akaingia mtu asiyeamini,
Wakihutubu, alafu kisha akaingia mtu asiyeamini.
abainishwa na wote, ahukumiwa na wote, siri za moyo wake huwa wazi, na hivyo atamwabudu Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Ehe. Ruka ule mstari mwingine akielezea ya kwamba wakati mtu ataongea kwa lugha lazima kuwe na mtu wa kutafsiri. Hebu soma mstari wa ngapi?
Inasema 27.
27.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Ati kama mtu atakaponena kwa lugha,
wanene wawili au watatu,
wanene wawili au watatu, si zaidi ya watatu.
si zaidi.
Lakini kwa makanisa ama samahani, kwa imani ama kwa watu wa Mungu utapata kila mtu ananena, kila mtu anaongea tu yake, na hiyo ni maombi. Lakini Biblia inasema wakati kutakuwa na mtu wa kuongea kwa lugha, Wanene wawili ama watatu, wasikuwe zaidi.
Au watatu,
Endelea.
Si zaidi, tena zamu kwa zamu,
Na si zaidi. Lakini zamu kwa zamu lazima kuwe na utaratibu na kuwe wamekaribiana. Endelea.
na mmoja na afasiri.
Lakini kati ya hao watu watatu, mmoja anafaa kuwa anafasiri, anatoa tafsiri ya yale mambo ambayo yananenwa.
Lakini asipokuwapo mwenye kufasiri,
Asipokuwa na mtu wa kufasiri, na anyamaze katika kanisa,
na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake
aseme na nafsi, ajiongeleshe hiyo lugha peke yake, tena na Mungu.
tena na Mungu.
Na kama leo kweli hata tungekuja hapa na tuzungumze lugha ya Kiebrania ama tuzungumze lugha ya French, hakuna mtu anasikia, hatutakuwa tumesaidia mtu. Ndiposa ikasemekana ya kwamba katika makanisa la Mungu, katika makanisa ya Mungu, iwapo kutakuwa na mtu atanena kwa lugha, lazima atafsiri ili watu wajue aliyokuwa akiyasema ni gani. Kwa hivyo utakapojipata katika mambo kama haya, ujue ya kwamba hapa kuna uongo. Jaribu kujitoa ama ujaribu kuangalia uweze kuamua vizuri. Jambo lingine natumai ikiwa ya mwisho, pia katika imani ambayo imetuchanganya katika imani ama katika dini yetu, utapata kwamba walimu pamoja na wachungaji ambao Biblia imewaita wa uongo. Unajua hakuna venye tutaweza ikuwe si wa uongo. Unajua Biblia kama kisu, Biblia yenyewe ikawa ni neno la Mungu. So naye Mungu ananena akisema ya kwamba hao ni walimu wa uongo, hao ni manabii wa uongo. Katika nyakati hizi zetu utapata watu wakifundisha ya kwamba hata katika maombi ya kwamba ninafunga huyu shetani na ninamtupa katika sijui shimo imefanya nini. Hayo ni baadhi ya mafundisho ya uongo. Hakuna mtu katika wanadamu ako na uwezo ya kumfunga shetani. Hebu tuangazie katika kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa kwanza. Kuna mtu mmoja amepewa uwezo wa kumfunga shetani na haijafika wakati huo. Tukiongea sasa hivi, shetani ako na uhuru, anatembea hata ako katika makanisa, hata ako katika mahali popote ambapo watu wa Mungu wamekusanyika. Lakini ikawa katika siku hizi zetu watu wa Mungu wameanza kumfunga shetani. Hebu tuangazie katika Biblia tuone kama pia hayo ni baadhi ya mafundisho ya ukweli ama ni uongo. 20 mstari wa kwanza Ufunuo inasema nini?
Inasema, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
Ndio. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni
mwenye ufunguo wa kuzimu
mwenye ufunguo wa kuzimu
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
na mnyororo mkubwa mkononi mwake,
akamshika yule joka,
akamshika yule joka, yaani joka ya zamani, ambaye pia ni Ibilisi na pia ni Shetani, akamfunga miaka 1000.
yule joka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000.
So ikawa shetani katika wakati huu wetu yuko huru, na mmoja ambaye atakuwa na uwezo wa kumfunga ni malaika wa Mungu. Lakini katika wakati wetu wachungaji wanamfunga shetani, wahubiri wanamfunga shetani, hata katika maombi yao. Watu wa Mungu wanamfunga kila siku ya ibada, wanafunga shetani, wanafunga leo. Siku hiyo ingine ya ibada wakuja wafunge tena huyo shetani. Nini ni ukifunga leo, nani atamwachilia katika wiki? Tukaambiwa mtu ambaye yuko na uwezo wa kumfunga huyo shetani ni malaika wa Mungu peke yake, na wakati wake haijafika. Hata malaika hakuwahi funga yeye kwa sababu haijafika wakati wake. Kama haijafika wakati wake, hakuna hata malaika hana uwezo sahi kumfunga shetani. Katika kitabu cha Yuda 1 mstari wa 10, mstari wa 9. Yuda Malaika wa Mungu alipishana na shetani wakishindania mwili wa Musa. Hebu tuangalie kama siku hiyo malaika wa Mungu alimfunga shetani. Inasema nini katika Yuda 1 mstari wa 9?
Inasema, lakini Mikaeli malaika mkuu
Lakini Mikaeli malaika mkuu, yaani huyu ni jemedari, wanaitwaje katika, huyu ni chief commander, huyu ni komanda wa jeshi wa malaika wa mbinguni, anaitwa Mikaeli. Akafanya nini?
aliposhindana na Ibilisi
Aliposhindana na Ibilisi,
na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa,
akihojiana naye kuhusu mwili wa Musa,
hakuthubutu kumshitaki na kwa kumlaumu,
hakumthubutu kumshtaki ama kwa kumlaumu, bali alisema, alimwambia, Bwana na akukemee.
bali alisema, Bwana na akukemee.
Hebu angalia malaika Bwana mwenye anakuwa na Mungu kila wakati, anaripoti kwa ofisi ya Mungu, nimekuja, nimemaliza kazi yangu, hajamfunga shetani. Tumeangalia amemwambia nini?
Bwana na akukemee.
Bwana na akukemee. Na hata hivyo watu wa Mungu wamepewa kazi moja kwa shetani. Tumepewa nguvu ya kumshinda shetani, lakini si ya kumfunga. Katika Petro wa kwanza 5 mstari wa 13, kama sijakosea, 18 samahani. Petro wa kwanza 5:18. Tumepewa kazi moja ya kumfanyia huyu shetani. Huyu shetani ingawa ana nguvu hata ya kudanganya watu, lakini nguvu ya Mungu ni kubwa ya kuweza kutupigania sisi na tukaelekezwa kufanya nini wakati tunapatana na mambo yake ama na huyo shetani.
5 mstari wa 8.
5:8, 5:18. 5 ama 5:8.
5:8. Muwe na kiasi na kukesha.
5 mstari wa 8 Petro wa kwanza, si 18. Ati nini?
Muwe na kiasi na kukesha,
Ati muwe na kiasi na kukesha,
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi.
anazunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Si mnasikia ya kwamba yuko free, anatembea. Tunaambia ya kwamba anazunguka akitafuta mtu ameze.
Nanyi mpingeni huyo, mpingeni huyo, mpingeni huyo,
Atumfanyie nini? Mfungeni. Oh, ya kwamba mpingeni huyo ambaye ni Ibilisi,
mkiwa thabiti katika imani.
mkiwa thabiti katika imani. Utakuwaje thabiti ukifunga? Ndiposa tukatangulia kusema mafundisho ya kweli ndio yanafaa kwanza katika imani ya muumini kuliko kuamini uongo. Ndiposa nikatangulia kusema kuna msomi mmoja wa Kiebrania alikuwa anaitwa Bernard Shaw, akasema beware of false doctrine because it is more dangerous than ignorance, ya kwamba jihadharini na mafundisho ya uongo ni ya hatari kuliko ujinga. Heri wakati hujui kuliko wakati unaingiana ama unakubaliana na mafundisho ya uongo. Yatahakikisha ya kwamba yamekufunga na hautarithi ufalme wa Baba wetu. Ndiposa watu wa Mungu wapendwa, wanaopendwa na Muumba wetu, tunatahadharishwa jioni ya leo ya kwamba tunafaa kuwa na bidii katika mafundisho yetu, kuwa na bidii katika kujisomea Biblia. Najua mahali mafundisho ya uongo yataingilia ni wakati unangojea usomewe Biblia na mchungaji wako, ya kwamba Biblia inasema, siseme, fungua hapo iseme. Biblia inasema, wacha iseme. Hapo utaepukana na mafundisho ya uongo, kwa sababu hii Biblia hakuna mahali haipo sahihi. Hata katika simu zetu Biblia inapatikana, na tunahimiza ya kwamba chukua nafasi yako uweze ukasoma. Na tumekuwa na shida sana katika imani ya Kikristo kwa sababu unapohubiri unataka kuelekeza mtu katika imani, mtu anakuambia nitaenda wapi? Na mumekuwa wengi, makanisa ni mengi, siku ya ibada ni nyingi, nitaamini gani gani ibaki? Na kusihi jioni ya leo ya kwamba kuna tumaini katika Biblia, kuna tumaini katika mafundisho ya Biblia. Hayo hapa peke yake utapata ukweli, kwa sababu Mungu hatatudanganya.
Alafu na uangalie ni kwa nini tunakusihi leo ya kwamba achana na mafundisho ya uongo na uje katika mafundisho ya ukweli. Hata Mungu alisema hayo. Acha nisome maandiko mawili katika Ezekieli. Ezekieli ni 12 na 14. Ezekieli 12 mstari wa kwanza. Tunaelekezwa wakati utajua ya kwamba nimekuwa nikidumu ama kukaa katika mafundisho ya uongo, usikawie, usingoje, kwa sababu unangoja moto usipojihadhari. Inasema nini? 12 mstari wa kwanza.
Inasema neno la Bwana likanijia tena
Naam. Neno la Mungu likamjia mtumishi wa Mungu anaitwa Nabii Ezekieli na kusema, mwanadamu,
kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi,
wewe unakaa katika nyumba iliyoasi.
watu ambao wana macho ya kuona,
Nyumba gani ambayo imeasi? Mwalimu ambaye alinikaribisha alizungumzia kuhusu uasi, kwamba uasi ni dhambi. Sasa kuna nabii anaambiwa ya kwamba wewe unakaa na watu ambao wameasi, ya kwamba karakta moja ya watu ambao wameasi tunaambiwa wana nini?
watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
Wana macho ya kuona lakini hawaoni, wana masikio ya kusikia ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Watu wana macho ya kuona, Biblia imeweka wazi kila kitu, lakini mtu haoni tena. Anaona lakini haoni. Sijui nitaweka aje. Mtu anasikia mafundisho ya ukweli lakini hachukui hatua. Ana masikio ya kusikia lakini hasikii. Mstari huo mwingine ikasema nini?
Inaendelea kusema, basi mwanadamu,
Ndio basi mwanadamu wewe,
funga tayari vyombo vya uhamisho.
Mungu hajasema wewe kaa kila siku hapo mahali kuna uongo. Hapana, amesema nini? Rudia.
Basi mwanadamu, funga tayari vyombo vya uhamisho,
Mwanadamu, funga tayari vyombo yako vya uhamisho.
ukahame wakati wa mchana
Ukaambiwa ama mchana bwana, wakati jua inaonekana mbele ya macho yao,
mbele ya macho yao, nawe utahama toka mahali pako
uweze kuhama kutoka mahali ambapo kuna uasi mpaka mahali pengine, mbele ya macho yao, mahali mafundisho ya kweli itapatikana, kwa sababu tunaambiwa mtajua ile kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao.
Kama uweze kuenenda ama kuenda katika ukweli, toka. Mungu amesema toka mchana, wakati watu wanakuona, usingoje. Hii mambo ya imani, ndugu yangu, ni mambo ya kibinafsi. Mzazi wako akiwa mtu ameamini, huwezi hesabiwa haki ya mzazi wako. Mke wako akiamini, huwezi hesabiwa haki ya mke wako. Hapana. Katika Ezekieli 14 mstari wa 14 na uruke mstari wa 20, Biblia inaangazia watu watatu, na usome.
Wajapokuwa watu hawa watatu,
Kuna watu watatu ambao inasemekana wajapokuwa watu hao watatu, ati nani?
Nuhu
Nuhu na Danieli na Ayubu, kuwamo ndani ya mji huo ama ufalme huo,
na Danieli na Ayubu kuwamo ndani yake. Inaendelea kusema wangejiokoa nafsi zao wenyewe tu
ndio ati wako na uwezo waokoe nafsi zao peke yake tu kwa haki yao.
kwa haki yao.
Mstari wa 20, neno hilo likarudiwa.
Mstari wa 20. Wajapokuwamo ndani yake Nuhu
Wajapokuwa kuna mtu anaitwa Nuhu na Danieli na Ayubu,
na Danieli na Ayubu. Inaendelea kusema kama mimi niishivyo,
ndio Mungu anatangaza ati kama mimi ninavyoishi, ndio
asema Bwana Mungu, hawataokoa wana wala binti,
hakuna mtu ataokoa mwana wake wala binti wake,
watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao.
watajiokoa nafsi zao tu kwa haki yao. Ndiposa jioni ya leo, sikiza ndugu yangu, hii mambo ya imani ni mambo ya kibinafsi, ujiamulie wewe mwenyewe, usije ukakaa katika dhana ya kusema nalizaliwa hapa na siwezi toka. Nyanya yangu alikuwa Pale, wazazi wangu wakawa pale, hata mimi nitakuwa pale. Lakini swali inaweza kuwa uko katika njia ya uongo, na tumeambiwa njia ni mbili, njia nyembamba na njia pana. Njia nyembamba ni njia ya kweli, njia pana ni njia ya uongo na inaelekea katika motoni. Na tunaambiwa wengi wanaenda katika njia pana. Kwa hapo ni wapi?
Nasema 7:13.
7:13 katika Mathayo.
Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba,
Watu wa Mungu, ingieni katika mlango nyembamba, maana mlango ni pana na pia njia ni pana uendao upotevuni.
maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huu.
Watu wengi wanapitia huo mlango, na pia watu wengi wanaenda katika hiyo njia kubwa, bali katika ule mlango mwembamba na njia ambayo imesonga inaenda uzima, haitaki mambo mingi, inakuambia acha hii, inatoa hiyo mzigo, acha hii tena, wachana na hii.
Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani,
Hiyo ni njia ya uzimani.
nao waionao ni wachache.
Lakini wao ambao watafikiria, tunaambiwa ni wachache. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni nyembamba, alafu pia inakataa mambo mengi. Kwa hivyo uzuri ni moja, kila mmoja amepewa nafasi ya kujiamulia ya kwamba njia ni mbili, chagua, haujalazimishwa. Na ukichagua utakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuonana na Mwokozi na kuurithi ule ufalme wa Baba wetu. Kwa hivyo nataka nimalizie pale fundisho ya jioni ya leo, na Mungu awabariki sana. Mungu awabariki familia zenu, Mungu awabariki biashara yenu na shughuli zenu. Na ninashukuru kwa kuchukua nafasi yako kuandamana nami katika mafundisho ya Biblia. Na Mungu awabariki sana. Karibu ndugu yangu.